Sasa hii naichukua mwenyewe sasa. Mimi nitapokea maswali 10 kama alivyosema kiongozi hapa, lakini ningependa yahusiane na event yenyewe, kwa sababu lengo ni kujenga na kuhamasisha watu waweze kuja kuenjoy na pia kusupport, kufanya usafi, kwa sababu hii ni kampeni yetu ya Mheshimiwa Amos Makalla. Sio tu tunafanya kwa sababu ni mkuu wa mkoa, hapana. Tunafanya kwa sababu Amos Makalla ameonyesha kwamba anajali watu wake wa mkoa wake, kwa kuhamasisha kwamba usafi ni kitu cha msingi na usafi huo unaweka mbali maradhi. Kwa hivyo ndio maana tumeona ni imekuwa rahisi sana kufanya hili jambo, kwa sababu ni jambo la kijamii na ni jambo ambalo tunalifanya kila siku. Maintenance yetu ndio itakuwa ni unaishi katika maisha yenye, katika maisha ambayo unakaa unajiepusha na maradhi. Ukifanya usafi utakuwa uko mbali na maradhi. Naam, naomba ningepokea maswali kutoka kwenu kama kuna maswali. Zungumza, sema kwa sauti.
Mimi naitwa Prince kutoka DStv. Swali langu ni kwamba tunafahamu Harmonize ni mmoja wa watu ambao wanasupport kampeni hii ya usafi. Tegemea labda tungemuona hapa naye yupo akishiriki kampeni.
Harmonize ni balozi mwenzangu. Kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku, naye atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine.
Na swali hapa. Hali umesema kesho tutaangalia mechi hapa na wewe utakuwa ni mmoja wapo.
Ndio. Ndio.
Utakuja umevaa jezi gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapo ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao. DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa juhudi ambazo unazifanya. Ni moja kati ya watu ambao wasanii wengine wa kuiga.
Ndio.
Naomba tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umesema pia mzungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na wote tunajua hiyo. Kesho kampeni rasmi itafanyika pale na press conference ambapo amekuja kuelezea. Labda tufahamu mashabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa nchi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Lakini pia wewe una kampeni yako pia, lakini pia shabiki wa Liverpool. Labda tujue mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kutetemesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zinaendelea kama
Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga ya msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kuwa umezungumzia issue ya burudani na soka,
Yes. Swali zuri.
Mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani? Labda ni tarehe gani? Na je, tutegemee Samatta atakuwa ndani? Asante.
Swali zuri sana bosi wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6. Nishaanza kupost nadhani, nimeona nimeanza kuitease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea, vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Na ile mechi iliyopita mlituahidi kwamba kuna wachezaji kutoka nje ya nchi watakuja Tanzania. Wewe ulituahidi kwamba kuna wasanii wenzio wanaoimba wengine wa Nigeria na nchi zingine tutawaona, lakini mwisho mkaja mkatuambia kwamba ilishindikana kwa ajili ya corona.
Yes.
Je, mwaka huu tutegemee vipi?
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi. Tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje. Kwa sababu pia nao wana support. Kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakila Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao wanatoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Naam boss.
Pia CBC marketing and sales manager.
Ndio.
Ningependa kuulizia kwa kesho usafi tunaanzia maeneo tatu. Labda tutaanzia kwa Sigara, kuelekea wapi, kuelekea wapi?
Haya, mratibu. Ili swali lake huyu.
Usafi tunaanzia hapa, hapa ndo starting point. Tunaanzia hapa Sigara kuelekea Segerea, wengine wataelekea Bima.
Yaani tunajigawa.
Tunajigawa.
Yeah, okay. Aha, Kibaba mimi ndugu yangu. Jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo siwezi kukataa. Na alafu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake. Tumsubiri.
Ina maana hakuna kazi ambayo
Wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, nimeshakwambia hizo plani za H Baba. Muache H Baba kama H Baba, ana plani zake, msubirie ngoma na Alikiba. Au ndio hilo swali alouliza huyu?
Mimi niseme kwamba nakushukuru sana brother kwa support kwenye swala hili la usafi. Najua ni swala kubwa sana usafi, usafi ni kila kitu yani. Yaani kama unavyoona, unajua kijana bila usafi bado hujawa kijana.
Binadamu yote.
Binadamu yoyote bila usafi, bila kufanya usafi bado hujawa binadamu.
Kijana.
Kwa hiyo brother, mimi nakupongeza sana brother.
Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa pongezi zako. Huyu alichokuwa anasema ni kwamba ananipongeza kwa jambo hili la usafi ambalo ni jambo la kupongezana kwa kila mtu. Kwa sababu bila usafi hauwezi kuwa binadamu uliokamilika. Lazima uwe kidogo kichwani hauko sawa, ndio maana unaweza ukawa mchafu. Lakini ukiwa mzima, binadamu uliokamilika kabisa, timamu kichwani, usafi ni kila kitu. Naam. Tumemaliza maswali. Hapo masubiri ya kipenga, haya uliza lolote lile. We!
Hivi kesho show ya hapa itakuwa ni wewe peke yako au kuna wasanii wengine ambao
Uliambiwa kesho kuna show kweli?
hiyo ya kwako sasa burudani yenyewe tunayoongelea?
Burudani ya muziki itakuwepo. We relax. We njoo tu hapa. Burudani ya muziki itakuwepo. Wewe ukitaka kusema mambo ya show shekhe. Kachanganyikiwa. Kauli zako. Kuna swali lingine mabosi? Naam, basi ningependa kuwashukuru sana kwa kufika.
Ili jambo likawe positive kwetu, tupeleke taarifa kwa wananchi na waweze kuja kwa ajili ya kufanya jambo la kijamii, jambo jema, jambo zuri, hata Mungu linampendeza. Unapokuta chupa imekaa vibaya barabarani, lazima umfikirie atakayekuja, kwa sababu ushaiona, au vipi? Itoe tu, alafu kesho utakutana nayo kwa Mungu. Labda Mwenyezi Mungu atakuepusha na ajali, labda atakuepusha na kitu, alafu utaanza kufikiria nini, kitu gani, kumbe ni ile chupa ulioitoa, ulinusuru watu wengi. So nawapenda sana jamaa, ndugu zangu. Pia narudia tena, na waheshimu waandishi wa habari. Nyie mkitaka kunidropisha sasa hivi tu mnaweza. Miaka yote nimebrand, nimejibrand, lakini mkiamua kunichafua sasa hivi mnaweza. Basi naombeni ndugu zangu, nawashukuru sana, tumemaliza hili jambo kwa salama. Lakini kesho pia mnakaribishwa, kwa sababu kuna matukio mengi, content nyingi zitapatikana kesho. Huwezi jua kuna wasanii kibao watakuja kunisupport kesho. Mnaweza kupata interviews, mnaweza mkapata matukio muhimu, burudani ya kuweza kudisplay katika channel zenu, vile vile na nyinyi mkapata chochote kitu. Asanteni sana, karibuni sana.